Zaidi ya watoto 200,000 mkoani Singida wanatarajiwa kufikiwa na huduma ya chanjo ya matone kwa ajili ya kinga ya ugonjwa wa polio. Uzinduzi wa chanjo hiyo umefanywa na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Satano Mahenge, ambapo mganga mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Victoria Rudovick, mbali na kutaja idadi ya watoto watakaofikiwa, amesema maandalizi ya chanjo hiyo yamekamilika.
Serikali ya kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau wetu imepanga kufanya kampeni ya kutoa chanjo ya polio kwa awamu 4 kwa njia ya matone kwa watoto wote wenye umri huu ili kuwakinga na mlipuko wa kirusi hiki hatari cha polio. Kwa mkoa wa Singida tunatarajia kuwafikia watoto 286,736. Tunakuhakikishia kuwa maandalizi yote yameshafanyika vizuri, usambazaji wa chanjo zote dhidi ya ugonjwa wa polio hadi ngazi ya kituo cha kutolea huduma za afya na vifaa mbalimbali umeshafanyika. Ndugu zangu, niwahakikishie kuwa chanjo hii ni salama na inatolewa bure katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Tutatoa pia huduma hii kwa njia ya mkoba, lakini kwa zoezi hili pia la kampeni, chanjo hii inatolewa pia nyumba kwa nyumba.
Akizungumza mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Satano Mahenge amesema serikali baada ya kubaini uwepo wa ugonjwa huo wa polio katika nchi jirani ya Malawi ikaja na mkakati wa kutoa chanjo kwa nchi nzima.
Hata mienendo ya afya katika nchi za majirani. Ndio maana walipogundua kwamba pale Malawi, amesema mganga mkuu, kuna mgonjwa amepatikana na polio, juhudi zikaanza kuchukuliwa. Lakini ili kuwa na uhakika, serikali imetoa maelekezo tufanye mikoa yote, na mganga mkuu amesema tutakwenda kwa awamu ngapi? 4. Na sisi katika mkoa wetu wa Singida malengo yetu ni 286,000 ya watoto walio chini ya miaka 5 kupata chanjo. Wito wangu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kuhakikisha haya malengo ambayo tumejiwekea, ikiwemo kwa mfano Mkalama mna 39,000 mnayafikia, mkurugenzi. Tuyafikie hayo malengo, tutakuwa na uhakika kwamba tunalea taifa ambalo litaingia kwenye shughuli za uzalishaji, kwa sababu watoto wetu wana afya. Mkalama oye!
Bi Sofia Kizigo ni mkuu wa wilaya ya Mkalama, ambapo ameondoa wasiwasi wananchi juu ya usalama wa chanjo hiyo.
Chanjo kwa watoto wetu ni salama. Ugonjwa huu wa polio hauna tiba, hauna tiba, lakini una madhara makubwa sana. Kama mtoto wetu mmoja atapata polio, ana uwezekano mkubwa wa kupooza, viungo vya mwili vikaharibika, lakini inaweza ikampelekea ikasababisha kifo. Kwa hiyo ninawahamasisha wazazi wenzangu, kwa sababu na mimi nina watoto wawili ambao wako chini ya miaka 5 watapatiwa chanjo. Ninawahamasisha wazazi wenzangu wote tuhakikishe watoto wetu wanapata chanjo ya polio.
Baada ya uzinduzi wa chanjo kitaifa, serikali ilitoa maelekezo ya kuhakikisha kila mkoa unafanya uzinduzi na zoezi la chanjo linaendelea kwa ajili ya kuendelea kuwanusuru watoto na ugonjwa wa polio.
Chanjo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe taarifa yangu kwa kusema kuwa
Mimi ni Revocatus Phineas na hii ni Mwesi TV.